Farmers in the North Rift and Western region have been urged to embrace modern technologies to undertake commercial coffee production. This is part of the government's efforts to boost coffee farmers across the country and ensure they earn more from the venture. Now, the new Kenya Planters Cooperative Union, that's a state corporation under the Ministry of Agriculture, has been allocated 1 billion shillings for coffee farm input subsidies for all coffee farmers in the country belonging to cooperative societies and estate farmers. Now, speaking in Kiminini while distributing subsidized fertilizer and agrochemicals to members of the Kamisa Cooperative Society, the new KPCU officer in charge of Trans-Nzoia and Bungoma counties, that's Moses Wandwasi, said they target a total of 5,000 coffee farmers in the Trans-Nzoia County.
Quality inachangiwa na mambo mengi. Vile mkulima anatunza kahawa katika shamba lake, vile including even nutrition, kulisha, mambo ya control pests and diseases ina compromise quality. Wakati mkulima ametoa cherry, vile anaiprocess, we don't do proper fermentation, ina compromise quality. Hiyo ni mambo mengi ambayo tumezungumza hapa siku ya leo, na tumeeleza wakulima vile wanaweza fanya kuhakikisha ya kwamba ile kahawa tumetoa shambani ikiwa mzuri, tunafanya proper processing ndio tuhakikisha ya kwamba wakulima wetu kama ni kwa upande ya cherry wamepata hiyo AA ama AB, na kwa process coffee tupate hiyo class 1 hadi class 3, hata hatutaki class 4 ambayo ndio wakulima wengi sana sana wanapata hapa.
Kwa hii mradi wa subsidy tunapeana fertilizers, that is CAN NPK, na pia tuko na agrochemicals kama vile foliar feeds, tuko na pesticides na tuko na herbicides. Hizo zote zinatumika kwa kuboresha quality ya kahawa yetu. Kwa hivyo mimi ninawasihi wale wakulima ambao bado hawajajiandikisha waendelee kujiandikisha, na zile cooperative societies ambazo bado hazijajiandikisha waendelee kujiandikisha.
Changamoto ambayo wakulima wanapata sana sana kwa wakati huu, tuko na free market for coffee. So even the farmers are being misled. You can find that a korokoro of parchment, which is 2 kilograms, is akipitia kwa cooperative ana earn 800 shillings. Na akipita kupitia kwa hawking anapata 200 shillings. So that's a very big challenge kwa huyu mfarmer ambaye anastahili kuimprove mambo yake. Na two, production iko very, very low. Production is very low.
Well, away from coffee farming, a showdown looms in the Wajir County gubernatorial race as three candidates are up for the Jubilee nominations. The former CAS for Environment, Mohamed Elmi, the current governor, Mohamed Abdi, and Dr. Hassan Mohamed Adan are all seeking the ruling party's ticket. All the three candidates are hopeful that they will be nominated, even as the party this week announced they will select candidates through consensus and dialogue. Our Northeastern regional reporter, Ahmed Hussein, had details in terms of an announcement that could shake the Wajir politics.